Alright, karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe kwa kiduchu tu. Naam, eneo ambalo nilianza nalo, karibu na kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale. Kwa hivyo subscribe, eh. Haya, naam. Nikaanzia eneo la Kimbo Ruiru. Hapa Kimbo tu Ruiru hapa iko Kiambu County, lakini ni hapa tu Thika Road. Naam, ambapo basi kizaazaa kilizuka katika kanisa la hapa Jombi mmoja alipomshtaki jamaa kwa pasta kwa kukataa kurejesha vitu alivyomwazima akifunga harusi. Unajua watu wakifunga harusi huwa unaenda unasema nisaidie na hii, nisaidie na hii. Kwa hivyo jamaa ameomba vitu ili afanye harusi ang'are, lakini baada ya ng'ara wakati wa harusi amekataa kurudisha. Sasa alipokataa mpaka ikabidi jamaa aende kwa pasta. Mapasta hujionea mambo, yani mpaka mtu amekataa kurudisha vitu za harusi. Surely unaomba aje wakati wa harusi alafu unakataa kurudisha? Wanadamu, wanadamu, rudisha. Dawa deni ni kulipa, rudisha mali ya wenyewe, wacha kukwamilia wewe. Anyway, ilifanyika Ruiru, eneo la Kimbo kule Ruiru. Naam, nikivuka moja kwa moja nikaenda eneo la Naswet kule Narok. Naswet kule Narok kuna jombi mmoja wa hapa aliingiwa na tumbo joto kuhusu uchumba wake baba ya dem alipomuonya kuwa mwanadada huyo ni mkali na anaweza kutawala boma wakioana. Sasa baba msichana akifika mahali anakuambia, hey, hapa jihadhari kwa sababu huyu msichana wangu ni mkali sana na kuna uwezekano usipochunga atakukalia, yani atatawala boma, in short atakukalia. Ukipata mtu kama huyo na ni baba anakuambia, si kwamba anakuambia uache, lakini anakuambia tu kuwa makini. What will you do? Utaogopa ama? Maana inasemekana kwa duru zasema kwamba Polo aliandamana na jamaa zake kupeleka posa kwa familia ya Kipusa mzee alipompa maneno yaliyomkosesha amani. Mzee alishangaa Jombi alipokiri kuwa amemjua Kipusa kwa miezi mitatu tu. Akamwambia, hey, ni miezi mitatu namjua. Kwa hivyo I think you need more time. You need more time kijana. Mzee alimwambia you need more time. Msichana wangu namjua ni mkali. Mtu akikwambia hivyo na ni baba mkwe, je, ako ni genuine ama unafikiria ni kutishia tu? Lakini kile ambacho najua, nafikiria baba hawezi chomea mtoto wake, labda, sijui wewe wasemaje. Nikimalizia eneo la Mauchei kule Nakuru, watu wa Nakuru mpo, ambapo si kuna mrembo mmoja wa hapa alimtaka mumewe akome kutangaza kufilisika kwake kwa kila mmoja anayempa sikio. Duru zasema kwamba Polo amejipata katika hali ngumu ya maisha na hulia mbele ya watu akianika masaibu yake. You know, sometimes mke anaona unatuharibia CV, lakini mwanaume anasema hivyo kwa sababu you never know. Anaweza akasema hivyo, kuna wale watamchekelea ndio, lakini anaweza akapata mtu ambaye atamwambia ulisomea nini? By the way, kuja kuja, kuna kazi hapa. Anaweza akaongea kuhusu shida zake na akapata suluhisho, ila tu wakati mwingi wengi hukucheka. Kwa hivyo mama ako na right kumwambia nyamazia shida zako, ama mzee ako right kutangaza shida zake, maana anahitaji msaada. Wanaume haongei sana, huyu ni mmoja ambaye angalau anaongea, au sio? Anyway, ni katika pita pita za kwangu, wewe wasemaje? Maoni yako yepi? Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share na weka comment yako pale. Mimi ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Mungu akutende wema. Bye bye, subscribe.